Matendo ya Mitume sura ile ya 4. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari ule wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wa 12 unasema hivi: wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Anasema wala hakuna wokovu kwa mwingine, wala hakuna jina jingine walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Maana yake ni sisi wanadamu tuliopo duniani tumepewa jina moja tu, jina la Yesu, ili tulitumie hilo lituokoe. Hatujapewa jina lingine la kutuokoa, tumepewa jina moja tu la Yesu ambalo hilo litatuokoa. Tumepewa jina moja tu la Yesu la kutuokoa. Kwa hiyo tunalo jina moja tu la Yesu la kutuokoa sisi, na hilo tumepewa. Sema, mimi ninalo jina la Yesu, nimepewa ili nilitumie liniokoe. Kwa hiyo tumepewa jina la Yesu, mimi nimepewa, wewe umepewa, wote tuliopo duniani tumepewa jina moja tu la Yesu, tulitumie. Tukilitumia litatuokoa, litakuokoa wewe, litaniokoa mimi. Ndicho Mungu anachotuonyesha. Kwa hiyo hatujapewa jina lingine. Sema, sijapewa jina lingine la kulitumia ili nipone.
Sijapewa jina lingine la kulitumia ili nipone.
Sijapewa jina lingine la kulitumia ili linisaidie.
Sijapewa jina lingine la kulitumia ili nisaidie.
Nimepewa jina moja tu, jina la Yesu, nilitumie ili liniponye, nilitumie ili liniokoe, nilitumie ili linikalishe salama.
Nimepewa jina la Yesu ili nipone, ili niokoe, nikalishe
Tumepewa jina moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo la kwanza. Jambo la pili, tunaonyeshwa ukisoma kitabu kile cha Yoeli sura ile ya 2 na mstari wa 32. Yoeli sura ya 2 na mstari wa 32 anasema hivi: na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Ndivyo anavyotuambia kwenye kitabu kile cha Yoeli sura ya 2 na mstari ule wa 32. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Anasema na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliitia jina la Bwana ataponywa. Kuliitia maana yake ni kulitumia jina la Bwana. Yaani kila atakayelitumia jina la Yesu ataponywa. Hili ni neno ambalo nabii Yoeli kwa kupitia Roho Mtakatifu anamtumia nabii Yoeli kutuambia sisi ya kwamba itakuwa mtu awaye yoyote, anamaanisha mtu yoyote, mtu yeyote, hata wewe, mtu yeyote, hata mimi, mtu yeyote, mkubwa au mdogo, mtu yeyote wa dini yoyote, wa kabila lolote, mkubwa au mtoto, atakayelitumia jina la Bwana Yesu ataponywa. Kwa Jina la Yesu litaniponya, maana ni jina ndilo linaloponya. Amen. Ni jina linaloponya. Jina la Yesu tunapolitumia kuponya linaponya, tunapolitumia kuokoa linaokoa. Unasema kwa jina la Yesu kisitokee hichi, kwa jina la Yesu kisiwe hichi, kwa jina la Yesu lisitokee hili, kwa jina la Yesu lisiwe. Jina la Yesu linakizuia kisiwe, linakizuia kisitokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu yeyote atakayelitumia jina la Yesu ataponywa. Sema kumbe hata mimi nikilitumia jina la Yesu nitaponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini mpaka namaliza hili somo utakuwa na imani na jina la Yesu, utalitumia nalo litakuponya na kukuokoa, maana tumepewa ili lituokoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na umenielewa hapo? Kwa tumeona Petro anatuambia, Yoeli naye anatuambia, lakini sio hivyo tu. Ukisoma kitabu kile cha Luka, tusome kitabu kile cha Luka sura ile ya 10. Kitabu cha Luka sura ile ya 10, sura ya 9 mstari wa 49. Luka mtakatifu sura ya 9 na mstari wa 49. Kitabu cha Luka sura ile ya 9 na mstari wa 49. Kitabu cha Luka sura ya 9 na mstari wa 49. Naomba nirudie nisome. Anasema hivi: Yohana akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tuliona mtu anatoa pepo kwa jina lako, tukataka kumkataza kwa sababu hafuatani nasi. Nisikie. Yohana anasema, Bwana mkubwa, anamwambia Yesu, tumemwona mtu anatoa pepo kwa jina lako. Tumemwona mtu anatoa pepo kwa jina lako. Kwa hiyo pepo tunawatoa kwa jina la nani? La Yesu. Ndio maana imeandikwa, hauwezi ukatoa ukafanya ukaponya ukaokoa kwa jina lingine. Ni jina moja tu la Yesu tumepewa litupasalo kuokolewa kwalo. Hauwezi ukatoa pepo kwa ramli, hauwezi ukatoa pepo kwa mziki mzuri, hauwezi ukatoa pepo kwa udi, hauwezi ukatoa pepo kwa perfume. Pepo anatoka kwa jina la nani? La Yesu. Tumepewa jina ili tutoe pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotumia vitu vingine unajisumbua, unalifanya litumie tu ndani ya mtu, lakini jina la Yesu ndilo linalotoa pepo. Ndio maana anamwambia Bwana, tumekuta mtu anatoa pepo kwa jina lako, tunatoa pepo kwa jina la Yesu. Unasema kwa jina la Yesu, wewe pepo toka. Tunatoa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, nataka uone kitabu cha Mithali sura ya 18. Mithali sura ya 18. Mithali sura ya 18 na mstari ule wa 10. Mithali sura ya 18 na mstari ule wa 10 imeandikwaje? Kitabu cha Mithali tunaona Roho Mtakatifu ametuandikia haya maneno ambayo yalisemwa kwa kinywa cha Suleiman. Mithali sura ya 18 Mstari wa 10 anatuambia hivi: jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hulikimbilia akawa salama. Kimbilia jina la Yesu, maana jina la Yesu anasema ni ngome imara. Ngome ni kama ukuta, ngome ni ukuta, na unasema ni kama ukuta, ni ukuta wa nguvu ambao sio rahisi kuubomoa, ambao unaweza ukamzuia adui asikufikie ulipo. Anatuambia jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki walikimbilia wakawa salama. Kwa hiyo wewe unapoona hatari katika vita siku za nyuma, walipoona hatari, majeshi yanakuja kuwashambulia, walikaa ndani ya ngome wakafunga mageti, waliweza kuwafanya adui wasiingie na kuwashambulia ndani. Kwa hiyo na wewe unapoona hatari unasema kwa jina la Yesu, ni sasa umekimbilia kwenye nini? Kwenye ngome. Kwa hiyo kimbilia jina la Yesu. Unapoona hatari, kimbilia kusema jina la Yesu. Unapoona shida, kimbilia kutaja jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, hakuna. Kwa jina la Yesu nakuzuia, kwa jina la Yesu nakuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikupe ushuhuda. Kuna mchungaji mmoja, nilikuwa nimesoma kitabu fulani. Yule mchungaji alienda kukopa hela benki ili apate kujenga kanisa. Akapewa dola nyingi sana za fedha. Akiwa anatoka kule benki, na aliandikishwa kwamba atalipa baada ya muda gani, akasema atalipa ndani ya mwaka atakuwa nimemaliza. Akiwa anatoka nje ya ile benki, anafungua mlango wa gari yake, akatokea kibaka, akanyakua ile briefcase, akakimbia. Yule ndugu akasema, kwa jina la Yesu, rudisha begi hapa. Yule kijana aligeuka akaja kupiga magoti, akasema naomba nisamehe, akarudisha begi. Kwa nini? Jina la Bwana Yesu ni ngome imara, wenye haki hulikimbilia wakawa salama. Taja jina la Yesu kwa sababu hili jina la Yesu tumepewa kulitumia sio tu kwa pepo, sio tu kwa magonjwa, hata kwa binadamu wenzetu tunaweza kulitumia jina la Yesu. Hata kwa miti tunaweza kulitumia jina la Yesu. Hata kwa jua tunaweza kulitumia jina la Yesu. Hata kwa giza tunaweza tukalitumia jina la Yesu. Tunaweza tukaamuru giza, tunaweza tukaamuru jua, tunaweza tukaamuru mwezi, tunaweza tukaamuru mawingu, tunaweza tukaamuru mvua, tunaweza tukaamuru upepo, tunaweza tukazuia kila kitu kwa jina la Yesu, na tunaweza tukawazuia watu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unaweza ukalitumia jina la Yesu hata kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu imeandikwa, Mungu alimwadhimisha mno, akampa jina kuu lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe la viumbe vyote vilivyo mbinguni, vilivyo duniani na vilivyo chini ya nchi. Tumia jina la Yesu kuamuru malaika, kuagiza malaika wa Mungu. Tumia jina la Yesu kuamuru pepo wanaokaa chini kuzimu. Maana wanaokaa mbinguni ni malaika pamoja na nyota na jua na mwezi na mvua na kila kitu. Lakini wanaokaa chini kuzimu ni mapepo na mashetani. Lakini pia nasema juu ya nchi, wanaokaa juu ya nchi kuna wanadamu, kuna mimea, kuna kila kitu. Vyote hivyo vinatii tunapotaja jina la Yesu, vinaitika kufanya kile ambacho tunaviagiza, tunaviambia vifanye kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tumia jina la Yesu nalo utaona matokeo, kwa sababu hili jina Mungu ameviweka vitu vyote vitii jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki hulikimbilia wakawa salama. Jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki hulikimbilia wakawa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo jingine nalotaka ulione, twende tuone Luka sura ile ya 10 na mstari ule wa 17. Luka sura ya 10 na mstari ule wa 17. Kitabu cha Luka sura ya 10 na mstari ule wa 17. Imeandikwa hivi kwenye Luka sura ya 10 na mstari wa 17. Imeandikwa hivi: ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, wanamwambia Yesu, Bwana Yesu, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Hata pepo wanatutii kwa jina lako. Pepo au roho chafu, roho baya, pepo wachafu, pepo wabaya hawakutii wewe kwa sababu ya unene wako. Hawakutii wewe kwa sababu ya sauti yako kubwa. Hawakutii wewe kwa sababu ya ukali wako. Hawakutii wewe kwa sababu ya kelele zako. Wanakutii wewe kwa sababu unatumia jina la Yesu. Wanachotii ni jina la Yesu, sio wewe. Ndio wale wanafunzi wanamwambia Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Pepo wanatutii sisi, wanatii jina. Tunapolitumia ile jina wanatii. Kweli wajibu wangu na wajibu wako kutumia jina la Yesu, maana hilo viumbe vinatii. Roho ya mtu inatii, pepo wanatii, wanyama wanatii, anga linatii, ardhi inatii, tunapotumia jina la Yesu. Usijihangaishe kwa vitu vingine, tumia jina la Yesu, pepo atatii. Maana hili jina tumepewa watu chini ya jua, tumepewa watu duniani. Maana hili jina tumepewa kutumia watu wowote wale tuliopo duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine anatuambia hivi kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Sasa Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3, tutasoma sura ya 3 na sura ya 4. Sura ya 3 mstari wa 6 na wa 16. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari ule wa 6 na mstari wa 16. Mstari wa 6 anasema, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Alikuwa na nini Petro hapa? Anasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamwambia kiwete. Petro alimwambia kiwete, mimi ninalo jina la Yesu. Akasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ewe kiwete, simama utembee. Yule kiwete akatembea. Yule kiwete akatembea. Hapa pana kitu kizuri sana, naomba nikuoneshe. Alipomwambia yule kiwete aliyekuwa anabebwa, anawekwa mlangoni ili aombe watu wampe msaada wa fedha. Alikuwa ni ombaomba, anabebwa kila wakati, anawekwa mlangoni mwa kanisa ili wasaidiwe na watu. Lakini Petro akamwambia, kwa jina la Yesu Kristo simama uende. Akamshika mkono yule kiwete akatembea, akaweza kutembea. Kiwete alitembea kwa jina la Yesu. Jina la Yesu ndilo lililoitengeneza ile miguu, ndilo ambalo liliponya ile miguu, ndilo ambalo lilitia nguvu ile miguu iliyokuwa dhaifu, ndilo ambalo lilinyoosha ile miguu, miguu ikanyooka, ikapata nguvu, ikatembea. Ye jina la Yesu ndilo ambalo lilinyoosha ile miguu, ndilo ambalo liliponya ile miguu, ndilo ambalo lilitia nguvu ile miguu. Kwa hiyo jina la Yesu lina Linatia nguvu, linaimarisha, linatengeneza. Tumia jina la Yesu. Naomba nikuonyesha hapo. Twende mstari wa 16. Matendo ya Mitume 3 hiyo hiyo mstari wa 16 anasema, na kwa imani katika jina lake, maana jina la Yesu, jina la Yesu limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua. Jina la Yesu linatia nguvu. Tumepewa linaokoa, tumepewa linaponya, tumepewa lina nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lisifiwe. Maana linaponya, maana linaokoa, maana linatia nguvu, maana linainua, maana linatengeneza, maana linajenga, maana linabomoa. Wakati mwingine tunapolitumia kwenye kubomoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiendelea mbele hii habari, watu wakawa wanashangaa, aliyekuwa kiwete leo anatembea imekuwaje? Wakawa wanashangaa. Kwenye sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 10 iliandikwa, ndipo Petro akajaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo, sema kwa jina hilo, kwa jina hilo, yaani kwa jina la Yesu, kwa jina hilo, kwa jina hilo, mtu huyu anasimama akiwa mzima mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu linamfanya mtu anasimama. Jina la Yesu linamfanya mtu aliyekuwa hatembei anatembea. Jina la Yesu linamfanya aliyekuwa hawezi kusimama asimame. Linawezesha, linakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona huwezi kufikiri, ukiona ni mzito kuamua, unasema kwa jina la Yesu niweze kuamua. Ukiona ni mzito kufikiri, unasema kwa jina la Yesu nifikiri upesi. Jina la Yesu litakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona huwezi kusimama, unasema kwa jina la Yesu nasimama. Kwa jina la Yesu nisimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina la Yesu nisimame. Unasimama, alafu unasimama. Au huwezi kutembea, unasema kwa jina la Yesu nitembee. Unaanza kufanya kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu litakuwezesha, maana linawezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lisifiwe sana. Jina la Yesu Kristo lisifiwe sana. Bwana Yesu anatuambia kwenye Marko sura ya 16 ukianzia mstari wa 15 kwamba haya yote yanatendeka kwa mtu anaye yaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia ili uwe na imani juu ya chochote lazima usikie habari kuhusu hicho kitu. Hapa umekuwa na imani juu ya jina la Yesu kwa sababu umesikia habari kuhusu jina la nani? La Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana sehemu hizo zote nimekupitisha zinazotaja jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, ili uone jina la Yesu linafanya, ili uwe na imani kwamba jina la Yesu kweli linaponya, kweli linatoa pepo, kweli linatia nguvu, kweli linaponya, kweli linatia nguvu, kweli linawezesha, kweli linamsimamisha mtu, kweli linawezesha mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa point ninayotaka nikupe cha msingi sana kukishika. Unaweza ukalitumia jina la Yesu Mbona Petro alifanya pale pale kikatokea? Mbona huyo mwingine alitoa pepo pale pale likatoka? Mbona alisema hapo hapo ikatokea? Sasa itakuwaje? Unaweza ukafanya ukaona mbona haitokei, ukaona tazamia kwamba itatokea, unasema mbona haitokei. Hautakiwi kwanza kutazamia, hautakiwi kujaribisha wala kutazamia. Unatakiwa kufanya ukiwa unaamini kwamba nachokisema kinakwenda kufanyaje? Kutokea. Sio ngoja nijaribishe kama kitatokea, ngoja nione kama kitatokea. Ukitaka kuona hautaona, ila yule anayefanya ndiye anayepata, si anayetaka kuona, si anayejaribisha, si anayesema ngoja nione kama kitatokea au ngoja nione kama kitatokea. Ukisema ngoja nione kama litatokea, maana yake hayo ni mashaka. Ukisema ngoja nione kama itakuwa, maana yake hayo ni mashaka. Lakini mwenye imani aseme ngoja nione kama itatokea, anasema hivi, ngoja niseme ili itokee. Nasema inakwenda kutokea. Ngoja niseme kwa jina la Yesu ili linalotaka lifanyike lifanyike. Ngoja nitumie jina la Yesu ili lifanyike. Ili jambo limenisumbua muda mrefu, ili limekuwa kikwazo muda mrefu, ngoja nitumie jina la Yesu ili niweze kumshinda nisiwe kikwazo tena. Huyo ndiye anayepata. Lakini jambo la pili, usiseme mara moja tu. Unaweza ukasema mara moja ukawa bado hujalitoa katika imani ndani, unarudia mara ya pili. Unaweza kukuta bado hujalitoa katika imani ndani, maana unaweza ukawa na imani lakini usiliseme kwa imani. Ili uliseme kwa imani, unasema mara